Sisi ndio tunashangaa halmashauri imekuwaje? Sisi tunaomba tutolee uchafu.
Mimi nasikitika sana uchafu kuwekwa barabarani karibu na sehemu tunaofanyia biashara. Wateja wanashindwa hata kusimama kwa ajili ya uchafu. Inzi zinajaa kwenye chakula ambacho tunauza. Na tukiulizwa, na huku tunatoa pesa za uchafu. Tukiwauliza wanasema pesa ndiyo tutatoa zote, lakini tunatoa pesa kwa ajili ya uchafu. Tunachanga kila siku. Yule anaosimamia anasema ya kwamba mpaka tutoe hela zote, lakini mimi naamini ya kwamba hela tumeshatoa. Tukimwambia hataki, wanasema mpaka wote. Sasa sisi katika soko letu la Mugumu Serengeti tumewekewa uchafu hata tumeshindwa kuuza biashara zetu. Tukiwauliza wanasema tuambie mwenyekiti wa soko. Mwenyekiti wa soko mwenyewe hatumuoni. Sasa imekuwa kero katika soko hili la Serengeti. Taka zina karibu kuanzia hata tarehe 15 mpaka sasa uchafu uko hapa.
Taka zimejaa kila kona, mji unanuka. Huu ndio mji wa kitalii kweli? Hatua ambazo tumechukua sisi, tunatakiwa tuandamane ili mkurugenzi naye afike angalie. Sijui mabibi afya na mabwana afya kazi zao ni kuangalia nini? Kama uchafu umejaa hivi, ina maana hawaoni. Kipindupindu kikija au maugonjwa ya kuripuka, si yanaanzia humu sokoni? Sisi tunauza matunda. Matunda gani tunauza na uchafu umejaa kila kona? Ushuru tunatoa, meza tunalipa kila mwezi, tunalipia, hatudaiwi. Kama tunadaiwa, wafate hela zao ili walipe watu wafanye usafi ndani ya soko.
Soko kuwa chafu ni picha mbaya ndani ya Serengeti hii kiuhalisia. Hizi taka zinakaribia wiki na kitu. Kila siku wanapita hapa wanaziangalia kama video na ushuru wanachukua kuzoa wazoe. Mteja yeye akija akiona uchafu anaangalia, anaanza kutafuta njia nyingine. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mteja anashindwa kupata mahitaji yake moja kwa moja, anaanza kutafuta upenyo. Wengine wanarudi. Hapa mvua ikinyesha ni balaa. Kama watu wanaogopa hivyo kuenda kwenye meza moja kwa moja, itakuwaje mvua ikinyesha? Kwa sababu utakuta hata bidhaa zetu zitanuka. Wakusanyaji wa ushuru wanakuja, tunawalipa na risiti wanatupa. Uchafu ndo kama hivi unaona umejaa sokoni. Hakuna watu wanaozoa taka. Hapa mvua ikinyesha soko zima tutaugua.
Jamani, swali hili la taka hapa limetupa shida sana. Kama kwa sasa taka hizi zinatoa harufu sana. Tunaomba serikali mje mtutolee hizi taka ili tukae kwa amani. Hata wateja kwa sasa hivi wanakwepa hizi taka, wanasema nzi zinatoka kwenye taka zinaingia kwenye biashara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali mtutolee hii taka hapa ili tukae vizuri na wateja waje kwa wingi. Hapa zimemaliza wiki. Zimeanza mvua ilivyokata tu ndo walianza kuweka hapa taka. Yaani hapa kwa taka tunalipa shilingi 2,000 kwa kila mwezi. Na ni lazima utoe, sio kwamba usitoe. Yaani ni lazima kila mjasiriamali tunatoa 2,000.
Nauza nyanya na vitunguu, karoti na hoho. Jamani, sisi tunasikitika sana kutuwekea uchafu mbele na hela tunatoa ya ushuru kila mwezi tunatoa 2,000. Tukienda kuwaambia kwa nini mnaweka taka, eti wanatuambia kwamba kwa nini tusikatae watu wengine wasiweke. Na ambapo wenyewe ndio wanaofagia wanakuja wanatuwekea mbele uchafu. Hapa kuna uchafu mbalimbali. Unakuta hata mapaka yamefia humo, wamekusanya kwenye mifuko humo mambwa, mautumbo ya samaki, mautumbo ya kuku hapo yapo. Wateja wakipita huku, inzi zikitoka kule mpaka kwenye biashara yetu, wateja wakiinama wanasema si nyie kwa nini mko jalalani hapa ni sehemu ya uchafu? Kwa nini wasiwatolee uchafu na mnatoa hela? Sasa sisi tukiongea tukiwaambia wenzetu acheni kuturundikia hapa, wanasema kwamba ni sehemu waliowaambia wao wanaweka hapo ni jalala. Tunatukana na watu sana hapo kwa sababu ya huo uchafu. Sasa sisi ndio tunashangaa, mimi kama mimi hivi, hapo gari zinapita zinapishana na jalala liko hapo hapo na sisi tunauzia hapo hapo biashara. Sisi ndio tunashangaa halmashauri imekuwaje? Sisi tunaomba tutolee uchafu.
Kwa sababu hata tarehe 25 sisi tulikaa humo humo na mvua ilikuwa imenyesha, umenuka na utiririsha maji kuja huku chini. Mvua ikinyesha kama hapo bahati mbaya mvua ikatokea ikanyesha, maji yote yanashuka huku mtaroni hapo kwenye biashara yetu. Na hela tunatoa, wasikija hatuna hela, unakuta wana watu wa kubeba hivyo vitu wanaondoka navyo. Usipotoa hiyo 2000, kwa nini watufanyie hivyo? Na sisi ni binadamu kama wenyewe. Kwa nini wasitujali na sisi afya zetu na biashara yetu?
Na hela ya ushuru tunatoa, wanapita tunatoa 2000 mbili, halafu sasa kututolea taka barabarani imekuwa ni shida. Wanafagia kote, wanakuja kurundika hapa na biashara tunafanya. Sasa sisi tutafanyaje? Wanatuambia gari limeharibika. Ninauza viazi, ndizi, nyanya, vitunguu, tangawizi.
Contract, issue ya contract ni kama breach of contract kwa sababu mapato ambayo tukubaliana ni around milioni minimum ya milioni 8. Ile inayopatikana ni milioni 3, 2 na kitu hivyo. Sasa haikizi ku operate sekta. Mashine yenyewe ambayo inafanya usafi na kukusanya takataka, mafuta yake ya mwezi ni milioni 1 kama na laki 3 hapo. Sasa umepewa milioni 3, let's say umelipa watu milioni 3 na hiyo point something. Sasa manake hata nikisema nichukue hela ambayo nailipa ninunue mafuta bado haitoshi kulipa watu. Nikisema nilipe watu haitoshi ninunue mafuta. Kwa hiyo contract imeanza, natoa hela mfukoni kuendesha huo mradi mpaka sasa hivi.
Trekta la mzabuni liliharibika na la kwetu pia ni bovu, bado tunashughulikia hapa. Kuna gari imekodiwa, lakini mtu mwenyewe ikawa anataka pesa kwanza, kwa hiyo ndo nimerudisha tena kwa mkurugenzi, kwa kamuita tena, nasubiria jibu hapa. Alikuwa anataka kuacha hiyo kazi. Kwa hiyo tupo kwenye process pia ya kubadilisha mzabuni.